Tuko pamoja?
He does not question. He did not question Adam then. Why did you call this a hippopotamus?
Yaani hakumuuliza Adamu maswali, mbona ukamuita huyu jina hilo?
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So there in praise, whatever you call, whatever we call, God agrees with it.
Pale katika sifa, chochote unachokiita, chochote tunachokiita, Mungu hukubaliana nayo na inadumu.
And it remains. When we call for peace,
Unapo tunaita amani,
it becomes, and God agrees with it.
inakuwa na Mungu hujipata na kubaliana na hayo.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
So we must understand who we are and where we are.
Lazima tuelewe sisi ni nani na mahali tulipo.
Amen.
Amen.
I want us to go to chapter 3 because I think we had dealt a lot with chapter 2 sometimes back.
Tuingie katika mlango wa tatu, maana tulikuwa tumeuangazia mlango wa pili.
After the Adam and Eve sinned,
Baada ya dhambi ya Adamu na Hawa,
they were chased out of the garden
wakafurushwa shambani Edeni
with a condition.
wakiwa na masharti.
Verse 22 says, Then the Lord God said, Behold, man has become like one of us, to know good and evil. And now, lest he put his hand and take also of the tree of life and eat and live forever.
Bwana Mungu akasema, huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu, kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
Now, when you look at those trees according to the word of God,
Ukiangalia miti ile kulingana na neno la Mungu,
the tree of knowledge was large.
mti wa ujuzi ulikuwa mkubwa,
It covered the whole place.
ulikuwa unachukua sehemu kubwa sana.
The Bible tells us it got its waters from the ground.
Biblia inasema ulitoa maji yake ardhini,
The birds of the air rested on that tree
nayo ndege wa angani walipumzika kwenye mti, maana ulikuwa maridadi.
because it looked good. And indeed, when Eve looked at the tree, when Adam looked at that tree,
Na hakika wakati Hawa aliuangalia ule mti, Adamu alipouangalia
they saw it was good.
wakaona mti wenyewe ulikuwa bora,
And they took of that tree.
na wakala kutokana na mti huo.
The fruit looked good
Mti ulikuwa unapendeza,
because they said, or rather the serpent told them,
maana nyoka aliwaambia
that it would make them wise.
ungewafanya kuwa na hekima.
Two, it would make them look like God.
Ya pili, ungewafanya wafanane na Mungu.
That means they would get their own independence from God
Hiyo ni kumaanisha wangepata ule ubinafsi kando na Mungu,
and use their wisdom
na waitumie hiyo hekima
to be like God.
kuwa kama Mungu.
They were not God, but to be like God.
Hawakuwa Mungu, lakini walitaka wafanane na Mungu.
We hardly talk of the other tree.
Basi tunasoma kuhusu mtu mwingine.
We hardly talk of the other tree.
Mara nyingi hatuzungumzii mti huo mwingine,
The tree of life.
mti wa uzima.
In the book of Isaiah, it says,
Katika Isaia Biblia inasema
the tree of life
mti wa uzima
did not look good.
haukupendeza,
Are we together? It was just a thin, weakly looking tree.
ulikuwa unaonekana kana kwamba ni mti dhaifu,
It was not pleasing at all.
haukupendeza macho.
And I'll come to where the gospel is.
Na nitafika mahali injili ipo.
So, therefore the Lord sent him out of the Garden of Eden to till the ground from which he was taken.
Basi mwanadamu akatolewa kutoka shamba la Edeni ili aishughulikie ardhi alikotolewa.
So you find now man, whom God had formed,
Unaona mwanadamu ambaye alikuwa ameumbwa na Mungu
is left as dust from where he came.
anabaki kama vumbi mahali alikotoka,
That means he could not live forever again.
kumaanisha hangeishi milele tena.
And the worst thing was, God used to visit Adam at the cool of the day.
Na jambo la kustaajabisha ni Mungu alikuwa na mazoea ya kumtembelea Adamu wakati wa mchana,
Cool of the day.
yaani katika hali ya utulivu wa mchana.
You see, his work was to tend the garden.
Kazi yake ilikuwa ni kuitunza lile shamba,
After he takes care of the garden, whose garden was it?
na baada ya kulitunza shamba, na shamba lilikuwa la nani?
The garden was of God.
Shamba lilikuwa la Mungu.
The work of man was to take care of it.
Kazi ya binadamu ilikuwa ni kuitunza ile shamba.
Are we on the same page?
Tuko pamoja?
So as he took care,
Basi aliposhughulika,
then the Lord would come
basi Bwana angekuja
and they would take a walk
na wangekuwa na matembezi
and they could talk one to another.
na wangeshirikiana mmoja kwa mwingine,
Very good relationship.
wakiwa na uhusiano ulio mwema.
And whatever Adam was saying,
Na chochote Adamu alisema, Mungu kakubali.
God agreed with it. But now he's been taken out of Eden
Lakini sasa ametolewa Edeni
to till the ground.
aweze kuilima ardhi.
Totally different here.
Tofauti hapa,
Now he's not just naming things and they become.
yeye hasemi tu majina ya vitu na vinakuwa.
Now he has to work for them to be.
Lazima afanye kazi ili itimie.
We talked about work last Sunday.
Tukazungumza kuhusu kazi Jumapili iliyopita,
Because now God still has a vineyard.
kwa sababu Mungu ana shamba la mizabibu,
And what he wants is people to come into his kingdom.
lakini anataka ni watu wafike katika ufalme wake.
Not sit there feeling good, but going out there and bringing people into the house of the Lord.
Sio uketi pale unajihisi bora, uende kule ukiwaleta watu katika ufalme.
So he drove out the man and he placed cherubim at the east of the Garden of Eden and a flaming sword which turned every way to guard the way to the tree of life.
Basi kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Remember, there are, I think, 4 cherubims.
Kumbuka kuna makerubi manne,
It's there in the book of Revelation.
iko katika kitabu cha Ufunuo,
But I want us to get the guard God put in that tree of life.
lakini nataka tuone aliyewekwa pale kuchunga mti wa uzima.
It was a flaming, flaming sword. A flaming sword.
Ni upanga uliowaka, upanga uliowaka moto.
A flaming sword. That means,
Hiyo ni kumaanisha
as one would want to go back to the Garden of Eden,
alipotaka mtu kurudi katika shamba la Edeni,
when any one of us wants to go back to the Garden of Eden,
ukitaka kurudi katika shamba la Edeni
you will come across a flaming sword.
utapatana na upanga unaowaka moto.
Hello, church.
Halo.
What is The sword? The word of God, which we are told it's a double-edged sword.
Na neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili.
You must deal with the word of God.
Ukabiliane na neno la Mungu, na neno hukata, ni mkali, ni upanga unaokata.
It will cut. It is sharp. It cuts. In fact, the Bible says we circumcise our ears
Biblia inasema tunapasha tohara masikio yetu na mioyo yetu,
and our hearts. Aya. Praise the name of the Lord. How? With the word. We use the sword of God, and it is used to circumcise our ears that we may hear.
na tunatumia ule upanga kupasha tohara masikio yetu ili tusikie,
Are we together? That we may hear God. Because God talks in the Garden of Eden.
ili tumsikie Mungu, kwa sababu ananena katika bustani la Edeni.
And so I'm not talking here of physical circumcision, get me right.
Na sizungumzii kuhusu tohara ya kawaida,
I'm talking of the circumcision of the ears
nanena kuhusu tohara ya masikio
and of the heart.
na upashaji tohara wa moyo.
All those things that we have gathered from wherever we got them
Vile vitu vyote ambavyo tulitoa mahali tulikotoa
must be cut off from the heart,
pia lazima itoke kwenye moyo.
that we may have hearts after God's will.
Tuwe na mioyo inayomfuata Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So once we understand that,
Punde tu tunapoelewa hayo,
then we also understand something crucial Jesus said.
pia tunaelewa jambo muhimu alilolisema Yesu:
Your will be done on earth as it is in heaven.
mapenzi yako yatendeke duniani kama yanavyotendeka mbinguni.
So wherever the will of God is being done,
Mahali mapenzi ya Mungu yanatendeka, hapo ndipo, na hiyo ndiyo mbingu.
there he is, and that is heaven. And that is God Eden.
Amen.
What will you be doing in the air?
Utakuwa unafanya nini hewani?
There is work to be done.
Kuna kazi ya kufanya.
We will deal with the air next time if we don't finish now. Now, I want us to get ourselves to Joel chapter 2.
Ingia katika Yoeli mlango wa 2.
And I will go very fast until for the verses I want us to put strength on, I will stop. Blow the trumpet in Zion and sound an alarm in my holy mountain. This is God speaking.
Huyu ni Mungu anayenena.
Now we know Zion.
Najua Zayuni,
Hebrews tells us, now you have come to Mount Zion.
Mount Zion.
And that is the church.
Na hilo ni kanisa.
Blow the trumpet where now? In the church. Blow the trumpet in the church.
Pigeni tarumbeta kanisani
And sound an alarm in my holy mountain.
na uweze kutoa sauti katika mlima wangu mtakatifu,
Let all the inhabitants of the land tremble.
na wacha wale wote wanaodumu ardhini na watetemeke,
For the day of the Lord is coming.
kwa sababu siku ya Bwana yaja.
So it is the church
Ni kanisa
to sound the alarm to the people out there that there is a day coming.
ambalo litatoa kelele kwa watu kule nje ya kwamba siku yaja, siku ya Bwana,
The day of the Lord, a day of the darkness and gloominess,
siku ya giza na siku ambayo haieleweki,
a day of clouds and thick darkness,
siku ya mawingu na giza kuu,
like the morning clouds spread over the mountain.
kama jinsi inavyotandaza milimani.
A
Kutakuwa na wengine kama wao,
Even for many successive generations.
hata kwa vizazi vingi vijavyo.
Who are these people who are great
Watu hawa ni kina nani? Ambao ni wakuu,
and strong?
watu wakuu wenye nguvu.
Who are these?
Hawa ni akina nani?
Don't tell me you think it is the Amalekites. Who are those in Zion?
Nani hao walio Zayuni?
Good. So who are the great and strong people? Good. Give yourself a hand clap.
Amen.
Sasa unajipigia makofi kama haujakula. These are the people
Hawa ni watu
who have decided they will allow the word of God to work in their lives.
ambao wameamua wataruhusu neno la Mungu lifanye kazi maishani mwao.
They are called the new creation, never seen before.
Wanaitwa viumbe vipya, hata hawajakuwepo mbeleni,
For they have entered Eden.
maana wameingia Edeni,
They have eaten of the tree of life.
wameula mti wa uzima.
Praise the name of the Lord. These are the people who God calls my special people.
Hawa ni watu ambao Mungu anawaita watu spesheli.
These are the people, though they look weak,
Hawa ndio watu, hata kama wanakaa dhaifu,
but greater is He who is in them.
lakini mkubwa ni yule aliye ndani yao.
Those are the people who know their joy.
Hawa ndio watu wanaomjua Bwana, wanaojua furaha ya Bwana.
The joy of the Lord is their strength.
Hiyo ni nguvu zao,
In their joy they are strengthened.
hiyo ndiyo nguvu inayowasaidia.
Oh, Rabbi, is somebody hearing this morning?
Mtu anasikia asubuhi ya leo,
Can you say, I am great and strong?
mimi ni mkuu na mwenye nguvu, mimi ni mkuu na mwenye nguvu, maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu, siyo furaha yangu,
I am great and strong, for the joy of the Lord is my strength. It is not my joy. It is the joy of the Lord.
lakini ni furaha, furaha ya Bwana.
Go and read Nehemiah again.
Enda usome Nehemia
When God rejoices,
ya kwamba Mungu
He strengthens us. When we do what He wants, He strengthens us.
anatutia nguvu tunapofanya anavyotaka, anatutia nguvu,
He gives us from strength to strength, from glory to glory.
anatutoa nguvu hadi nyingine, utukufu hadi utukufu.
We talk of the glory. We don't talk of the greatness.
Tuna utukufu, tunazungumzia ukuu, hatuzungumzii nguvu.
We don't talk of the strength. But I want to tell you, church, when we decide that we want the will of God to be done,
Hata kwambie, tunapotaka mapenzi ya Mungu yatendeke, tunafanyika kiumbe ambacho hakijaonekana, kiumbe ambacho hakitaonekana, maana ni kiumbe kilichojawa na udhaifu, lakini kinatiwa nguvu na Bwana.
we become a creation never seen before. A creation that will not be seen, because it's a creation full of weaknesses, but strengthened in the Lord. And in their weaknesses, they have the power of God.
Katika udhaifu wao kunazo nguvu za Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You don't need strength to just sit down.
Huhitaji nguvu kuketi chini,
You don't need strength to sleep.
hauhitaji nguvu ya kulala,
You need strength to deal with the world.
unahitaji nguvu ukabiliane na dunia.
You need strength to deal with the tree of knowledge.
Wahitaji nguvu kukabiliana na mti,
Because he's still around. Tell your neighbor he's still around.
maana tayari yuko.
Jesus destroyed the works of Satan.
Yesu aliharibu kazi zote za Ibilisi,
He did not destroy Satan. Can I repeat that? He destroyed the works of Satan.
aliharibu kazi za shetani.
He did not destroy Satan.
Yeye hakuharibu mji.
Remember the man who was living in the tombs.
Mkumbuke aliyekuwa anaishi kule makaburini,
That mad strong man.
yule mtu ambaye alikuwa na nguvu.
What did the demons in him tell Jesus?
Mapepo ndani yake alimwambia Yesu nini?
Have you come to send us? Where? Where have they been sent? You don't read. Have you come to send us away before our time?
Umekuja kututoa kabla ya wakati wetu.
Yaani wewe Yesu, You, Jesus.
Yesu,
You, Jesus.
wewe Yesu,
You know I have a time.
unajua nina wakati,
I have been given a time.
nimepewa wakati,
So, do you want to disobey God? Go back on the word of God and get me out of here to hell before the time.
kwani nataka kunitoa hapa zimuni kabla ya wakati.
So he knew his rights.
Anajua haki zake,
He knows his time is short.
anajua muda wake ni mfupi.
Are we together? He knows. So he's telling Jesus, you, are you trying to take away my rights?
Anamuuliza Yesu, kwani unajaribu kukiuka haki zangu?
And of course, Jesus knew his rights.
Na Yesu alijua haki zake,
And they also knew their rights.
na wao pia walijua haki zao.
So they were sent to the pigs.
Basi walikuwa wanasema kwa nguruwe, tutume kwa nguruwe,
Send us to the pigs. Why? Because they are spirits.
kwa sababu ni maroho
And they don't die.
na roho hazifi.
Is somebody understanding?
Mtu ananielewa?
So the tree of knowledge is still there.
Mti wa ujuzi bado ungali uko.
The question is, will we eat of the tree of knowledge or the tree of life?
Swali ni utakula mti wa uzima ama mti wa kujua mema na mabaya?
Of course, sometimes we want to eat a bit of this and a bit of that.
Wakati mwingine nataka kula hapa na pale.
You know, this one doesn't look good. Remember, the tree of life does not look good.
Mti wa uzima haupendezi,
It puts restrictions.
unaweka mipaka.
Is somebody with me this morning? It seems to take our rights away from us.
Inaonekana unatoa haki zetu kutoka kwetu.
Hello? You see, when you tell the church this, they don't really like it. But it's not very good. So at times, when we feel we are very pressed,
Wakati mwingine tunapojihisi kana kwamba tumesongwa sana,
we quickly take a fruit from the tree of knowledge,
tunachukua mti wa kujua mema na mabaya,
because it is knowledge of good and evil,
maana ni ujuzi wa mema na mabaya, na tunaonja kidogo.
and take a little bite. Hello? Somebody has abused you and you really don't know what to do. You cannot just keep quiet as the tree of life demands. So you take a little bit
Mtu amekutusi, usikii kama unafaa kunyamaza, unachuma tunda pale kutoka mti wa kujua mema na mabaya, unauma kiasi na unamwambia rafiki,
of tree of knowledge. You take a bite and you tell your friend there, acha niweke Yesu chini utaniona wewe.
wacha nimweke Yesu wangu chini tupatane.
Can we stop eating from both trees?
Usile miti yote.
Do I have a witness? Hata saa ingine umesukumwa. Let's be real. Sometimes things have really pressed you.
Wakati mwingine mambo yanaweza kukusonga.
Here is the policeman.
Huyu ndiye askari,
He's telling you, nitakupeleka mbele.
nakwambia ndani atakuweka,
And you know the fine there is so much.
na unajua faini pale iko juu,
And here comes the policeman telling you that if you give me this, hii mambo itaisha.
na hapa askari anaingia kukwambia, nakwambia ukitoa pesa kiasi hiki ambayo inaonekana ni nzuri,
Which looks good. Which looks good. Paying a fine of 10,000 or giving the policeman 1,000. It is a tithe.
ni umpatie yule askari shilingi 1,000 ama ukalipe faini ya 10,000.
Who do you decide to give your tithe to? I'm talking to saints. Which looks good?
Ni gani inaonekana maridadi?
Which one? The tithe to the policeman. Of course. So that is the tree of knowledge of good.
And evil.
So you take a bite.
Mahali ambapo utauma
Baguza.
You come to church.
Kisha unaingia kanisani.
Yesu namba moja, namba moja.
Yesu namba moja, namba yake ni namba moja.
You don't understand.
Hauelewi?
We don't, or rather I am also in the group. We don't understand.
Tunakosa kuelewa.
We belch what we have eaten.
Yaani tunatoa uvundo wa kile ambacho tumekula.
And that is why God said we shall eat animals that chew the cud.
Ndiposa tukaambiwa tule wale wanyama ambao wanapokula wanarudisha kile chakula tena katika sehemu yao ya kusiaga.
But sooner or later, whichever tree fruit you eat,
Lakini hivi karibuni lile tunda unalokula kutokana nalo,
that's what you smell. You can wipe the mouth, but if it is an orange,
hiyo ndio harufu utatoa. Unaweza kupanguza mdomo,
but when you belch, you belch.
lakini wakati unatoa kile ambacho ulikula, harufu itasikika.
Hello? Or you don't belch, you guys. Have you ever seen somebody who's eaten a garlic?
Umeona mtu ambaye amekula kitunguu saumu,
Even if they wipe their mouths,
hata wakipanguza kinywa chao,
when they open their mouths,
afunguapo kinywa chake
what will come out?
ni ile harufu.
Why? Jesus says, out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
Yesu akasema kutokana na kule kujaa kwa moyo kinywa hunena.
Whatever fruit we eat
Ile tunda unalila
will soon come out.
hivi karibuni litatokea.
We wipe our mouth, fine.
Wewe panguza mdomo ukipenda.
So we are that people
Sisi ni hao watu
that have not been seen before.
ambao hawajaonekana mbeleni.
Adam did not eat the tree of life.
Adamu hakula tunda la mti wa uzima.
But now we are free to eat of it when we allow the word of God to deal with us.
Lakini sasa tuko huru kula lile tunda tukiruhusu neno la Mungu lifanye kazi ndani yetu.
When we allow the fire of the Holy Spirit
Tunaporuhusu moto wa Roho Mtakatifu
to burn us.
uweze kutuchoma.
That one of Nebuchadnezzar, it burned whatever had bound the four young men.
Ule wa Nebukadneza ulikuwa unachoma kile ambacho kilikuwa kimewafunga wale vijana wanne,
But they themselves were not burned.
lakini wao wenyewe hawakuchomeka walipoamini.
When we allow this flame,
Tunaporuhusu moto,
and we saw it on the day of Pentecost,
na tukaona katika siku ya Pentekote
the Holy Spirit came as flame of fire.
alikuja kama ndimi za moto,
And we see cowardly Peter.
na tunaona yule muoga Petero
See, he denied Jesus.
akamkana Yesu.
Do you know Peter backslid 7 times?
Unajua Petero aligairi mara saba.
Peter, he backslid how many times?
Aligairi mara saba.
He denied Jesus.
Alimkana Yesu.
But when the fire came, he went out and told them, this Jesus that you crucified,
Lakini wakati moto alienda na kuambia, huyu Yesu ndiye msulubisha
he said it before people.
ambaye amekuwa na watu.
He confessed Jesus before the people.
Akamkiri Yesu mbele ya watu.
5,000 came to the Lord.
Watu 3,000 wakatoa maisha kwa Kristo.
How many were there?
Wangapi walikuwa pale?
They must have been more.
Lazima walikuwa zaidi.
He now has that boldness to stand before thousands of people and declare the name of the Lord.
Sasa akawa na ujasiri kusimama mbele ya maelfu ya watu na kulitangaza jina la Bwana.
Are we together?
Bwana asifiwe.
Some of us here are so shy.
Wengine hapa wanaona aibu,
Even saying praise the Lord is a problem.
hata kusema Bwana Yesu asifiwe ni shida.
But when this
Tunajihisi vizuri.
I pray we get rid of this feel-good generation. Now, these people, verse 3, a fire devours before them,
Moto unakula mbele yao,
and behind them a flame burns.
nyuma yao pana miali ya moto,
The land is like the Garden of Eden before them.
na nchi hiyo inafanana na bustani ya Edeni mbele yao.
So they have set.
Basi wameketi.
I don't tell your neighbor, wake up, please. They have set their eyes.
Mwambie jirani aamke. Wamelenga macho yao,
They have set their hearts.
wamelenga mioyo yao, wamelenga mawazo yao katika ile bustani ya Edeni.
They have set their minds on the Garden of Eden. Once they pass through this fire, what God said,
Punde tu wanapopitia moto huu, wako na moto mwingi ndani yao.
they have so much fire in themselves. The fire goes before them.
Moto unakula mbele yao.
The Holy Spirit goes before them.
Roho Mtakatifu enda mbele zao, Roho anaenda mbele zao, utukufu wa Mungu nyuma yao, na wanasonga mbele.
The Holy Spirit goes before them. The glory of the Lord is behind them. And they march on. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And what do they leave?
Na basi wanamaanisha nini?
Behind them a desolate wilderness.
Nyuma yao kumekuwa jangwa tu,
Because they light anything on the way.
kwa sababu hawajaacha kitu njiani, kwa sababu wanaasha kila kitu njiani.
They light. Hello. When you come this light,
Unapopata mwangaza huu
and when we get this fire, we make sure our neighbors,
na tunapopata moto huu, tuhakikisha majirani wetu tunasonga na majirani, tunasonga na jamii, tunasonga na taifa, tunasonga na familia, hatuachi chochote,
we are moving with our neighbors, we are moving with our communities, we are moving with our nations, we are moving with our families. We are not leaving anything behind. Praise the name of the Lord. We are moving with everything. Tell your neighbor, hakuna we leave desolation.
tunasonga na kila kitu.
Premasia.
Haleluya.
Praise the name of the Lord. Oh, but me, I can't preach like you. It is not me who preaches to you.
Sio mimi ninayekuhubiria, usije ukaniangalia.
Don't look at me. It is the fire in me.
Ni moto ulio na ni Roho wa Bwana ndani yangu.
It's the Spirit of God in me. If I was asked, I'd be somewhere having a hangover.
Ni kama ningeulizwa, ningekuwa mahali nikiwa katika hali ya kutojielewa,
Hello. But when I discovered the secret,
lakini nilipogundua siri, nikaamua
I decided, this fire, I'll go through it.
moto huu nitaupitia.
Hello. For anything to be purified, it must pass through fire.
Ili chochote kiweze kutakaswa, lazima kipitishwe motoni.
Stop running here and there. Me, I'm leaving church hata wananihubiri.
Waacha kukimbia hapa na pale ukisema natoka kanisa hilo, wanahubiri juu yangu.
If you go to a church and you are not cut,
Ukienda kanisani na hilo neno halikuguzi, halikukati,
if you are not burned,
kama hauchomwi, basi uko mahali pasipofaa,
you are in the wrong place. Because there is a flaming sword
maana kuna upanga uwakao moto
that cuts and burns everyone passing through.
ambao unakata na kuchoma yeyote wanayokutana naye.
I know it doesn't ingia kabisa. You want me to talk of finances. And I'm very good at it, by the way. But not.
Najua wengine wanafikiria nitaongeza ya kuhusu pesa, na hapo niko sawa, nikiambiwa niongee nitaongea vizuri.
Surely nothing escapes them.
Hakika hakuna aliokoka asipatikane nao,
Nothing escapes them. Why? Because they discern in the spirit.
kwa sababu wana ufafanuzi katika roho.
They can discern in the spirit the hearts of the people.
Wanaweza kutambua roho za watu ndani,
They are able to minister according to that discernment.
wanaweza kuhudumu kulingana na jinsi wanavyofafanua mambo,
They are able to intercede according to that discernment.
wanaweza kuomba kulingana na jinsi wanavyofafanua mambo.
Their appearance is like the appearance of horses
Kuonekana kwao ni kama kwa farasi
and like swift steeds, They run with a noise like chariots of a mountain. I want to first go to verse 4. The appearance is like the appearance of horses.
Horses. Kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi,
Swift horses.
farasi wenye mbio.
And we know about this swiftness.
Na unajua
The race is not to the but
swift time and chance happens to them all,
they know how to take their opportunity.
lakini wanajua jinsi ya kunyakua nafasi.
The word of God in Revelation tells us,
Neno la Mungu katika Ufunuo linaniambia
John saw him riding a white horse
Yohana akamwona akiendesha farasi mweupe
with a sword in his mouth
akiwa na upanga moyoni mwake
to strike the nations.
ili kuangamiza mataifa.
That is in Revelation.
Hiyo ni katika Ufunuo.
Let's get this right. It is Revelation what? 19. Now I saw heaven open, and behold, a white horse, and he who sat on him was called Faithful and True, who in righteousness he judges and makes war. His eyes were like a flame of fire, and on his head were many crowns. Verse 13, he was clothed with a robe dipped in blood, and his name is called the Word of God. Praise the name of the Lord. So he's seated on a white horse.
Ameketi juu ya farasi mweupe
Verse 15, now out of his mouth goes a sharp sword, that with it he should strike the nations.
na upanga mkali watoka kinywani mwake ili awapige mataifa.
You know, we've been talking about the, what was there, this Jesus riding to Jerusalem?
Akoti.
A colt. And your neighbor, stop dreaming. Let's move on. Wacha kuota.
Not
Stop dreaming.
wacha kuota.
He is no longer riding a pony.
Yeye haendeshi punda tena.
He is no longer sending somebody to release a pony to him.
Hamtumi mtu aachilie mwanapunda mahali.
He is looking for a horse to ride on.
Anatafuta farasi,
He has a horse to ride on.
anataka farasi amwendeshe.
I don't know whether we are in the same page. Heaven was opened. When he opens heaven,
Anapofungua mbingu,
the horse comes.
farasi patikana.
Out of his mouth. What comes out of your mouth?
Ni nini hutoka kinywani mwako?
Because that is what you strike the nations with.
Maana hiyo ndio utatumia kuangamiza mataifa.
The word of God.
Upanga mkali, neno la Mungu.
So Joel saw this vision.
Yohana akaona maono haya,
And people like the appearance of horses
watu ambao wanaonekana kama farasi
and swift and like swift steeds, with a noise like chariots. They were not keeping quiet. Hello? They were not keeping quiet.
hawakuwa wananyamaza.
Remember the chariots of Pharaoh.
Kumbuka yale farasi wa Farao,
They were chasing the children of Israel.
magari ya farasi ya wa Farao yalikuwa yanagusa wana, lakini kitu kimoja, jambo moja
But one thing, they did not realize that God was removing the bolts
hawakugundua, Bwana alikuwa anatoa zile bolt,
from their wheels.
yaani kutokana na miguu yao.
So they were just beating the horses,
Walikuwa tu wanawachapa wale farasi,
going nowhere.
lakini mahali hawakuwa wanaenda mahali.
But now we have the horse from heaven, and we are moving.
Lakini sasa tuna farasi wa mbinguni na tunasonga, tunasonga.
We are moving. Elijah was taken to heaven with a chariot.
Elisha akapelekwa mbinguni,
By the wheel, well, there were chariots and there was a whirlwind.
palikuwa Nzuri.
Where did it come?
Ilitoka wapi?
We must understand.
Lazima tuelewe.
The Holy Spirit is like the wind.
Roho Mtakatifu ni kama upepo.
Jesus says in John, and all those who are born of the Spirit are like the wind.
Yesu akasema katika Yohana, na wale wote waliozaliwa na Roho ni kama upepo.
Nobody understands them.
Hakuna anayewaelewa, hakuna ajuaye waenda wapi, lakini wanajua waenda wapi,
Nobody knows where they are going. But they know they are going. They know where they are going. They know that Eden is before them. They set their eyes on Eden.
wanajua mbele yao, wanaweka macho yao juu, wanamlenga Yesu, mwanzilishi na mkamilishi wa imani.
They focus on Jesus, the author and the finisher of their salvation. They focus on Jesus, the author and the finisher of their faith.
Wanamlenga Yesu, mwanzilishi na mkamilishi wa imani.
And they move and move and move.
Wanasonga na kusonga, hawachoki, wanaenda na kwenda, maana Bwana ni nguvu zao, hawachoki, wanaenda na kusonga.
They don't get tired. They move and move and move because the Lord is their strength. They don't get weary. They move and move. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And they make noise. Over roof, mountain tops, they leap like a noise of a flaming fire that devours the stubble, like a strong people set in battle array. Now these people, they don't even tell mountains to move.
Hawa watu hata waambii watu wasonge,
They are not scared of the mountains.
hawaogopi milima,
They don't care about the mountains.
hawajali milima,
They don't say in the name of Jesus, move.
hawasemi,
They jump over the mountain
wanaenda juu ya vilele vya milima,
because they are like eagles.
kwa sababu ni kama tai.
The eagles stay on mountain tops.
Tai hukaa juu ya milima,
They can't tell the mountain to move.
hawawezi kuambia mlima usonge.
If the mountain moves, where will it stay?
Basi mlima ukisonga watakaa wapi?
Your neighbor, stop moving your dwelling place.
Wacha kuondoka mahali pako pa kudumu.
It is a Mount Zion.
Ni mlima Sayuni, unakaa kule juu.
You stay on top. You don't go saying in the name of Jesus, move. Wacha kushift. Ukienda na wewe ume. Aren't we not eagles? Those who wait upon the Lord. They are what? Mount Zion. What do they do? Eh? They will not be shaken. What else do they do? They are like eagles. Hello?
Vizuri.
Hello, eagles. Hello, eagles.
Tai upo.
Hello, eagles. Praise the name of the Lord, eagles.
Amen.
We are moving over the mountain tops. We are moving over the mountain tops.
Amen. Oh yes.
Hatutatishwa na milima.
Amen.
Hey, Ramasia. We will not be brought down by mountains.
Hallelujah. In the name of Jesus.
We are moving on top of the mountains. That is our dwelling place.
Tutasonga juu ya vilele. Hapo ndipo mahali petu.
Far above principalities is our dwelling.
Juu ya utawala watawala wote wa giza.
That's for another day. Praise the name of the Lord. And they make noise. Hello, quiet people. Hello, quiet people. Hello, quiet people. Hello, quiet people. You see, they still remain quiet. Praise the name of the Lord. Praise the Lord, noisy people. Praise the Lord, noisy people. You see, even a bee makes noise, surely. Even a mosquito. It shows its presence.
Hata yule mbu hutoa sauti yake akionyesha yupo.
Lazima tuonyeshe tupo.
Show that you are there.
We will shout. We shall rejoice.
Tutatoa kelele, tutasherehekea, tutamtukuza Mungu wetu
We will glorify our Lord. Now, like a strong people set in battle array.
kama watu wenye nguvu katika vita, waliopangwa tayari kwa vita.
And then you tell me the battle is not the strong. Already we are strong.
Amen.
Before them, the people wreathe in pain. All faces are draped of color. Before them, people wreathe in pain.
The Yao wanahangaika.
We must see, brethren. Brethren, we must see.
Wapendwa, na tuone watu wanateseka,
People are suffering. People are in pain.
watu wako kwa uchungu.
They are saying the economy is gone.
Wanasema uchumi umesambaratika,
Isn't that not what is happening? People are sick.
watu ni wagonjwa,
People are fighting.
watu wanapigana,
There is so much pain all around us.
kuna uchungu mwingi.
If you are not seeing it, surely you are blind.
Kama huoni, wewe ni kipofu.
Yes, they are trained in color, of color. You see, that is for a white man. When they are sick and they see things that don't work, they become whiter.
Watu ambao ni wazungu wanapokuwa mambo hayaendi vizuri, wanazidi kuwa weupe.
You look at people, they look miserable.
Unaangalia watu wanakaa kudhoofika,
Hello? And you with the solution.
na wewe umebeba suluhisho.
You just want to keep quiet?
Nataka tu kunyamaza.
I'm asking the church.
Nauliza kanisa,
At least we see Bishop and Daniel as they were arguing, they were busy preaching.
namuona Danieli na ndugu Ephraim wakiwa pale wamepiga foleni, walikuwa katika shughuli za kuhubiri.
There are always people to preach to.
Kila wakati kuna watu wa kuhubiriwa.
Wherever you are, there is somebody who is in pain.
Mahali ulipo kuna mtu ambaye yuko katika uchungu, kuna mtu
There is somebody who's trained of color.
ambayo yeye ngozi rangi yake inababuka.
And the word of God says they run like mighty men. They climb the wall like the men of war. Everyone marches in formation and they do not break ranks.
Wao hukimbia katika njia zake, na wao hakuna msukumaye mwenzake, huendelea mbele kila mmoja katika njia yake.
The Bible says even further.
Biblia inasema zaidi,
Everyone marches in, everyone marches in formation, in formation. The army is arranged according to formations.
kila jeshi, wanajeshi hupangwa kulingana na mpangilio maalum,
And even battalions are arranged according to formations.
na katika vikundi vya wanajeshi wanapangwa kwa mpangilio maalum.
There is the army man.
Yaani kuna vitengo vya wale mkono katika kambi la wanajeshi,
In the army camp or formation, there is the lieutenant, there is the, who is the senior there?
yaani wamepangwa kulingana na vitengo vya mamlaka,
They go according to ranks.
wanaenda kulingana na vitengo,
They march in column.
wanapiga foleni na kupiga gwaride.
Every army, there must be doctors.
Yes.
There must be doctors.
Pale lazima pawe na madaktari.
Those would be the pastors.
Kuna wale ambao ni wachungaji,
There are the gunmen.
kuna wale ambao ni wenye bunduki,
They are at the front line of the war.
kuna wale wako mstari wa mbele katika vita,
Can somebody bring us a big book on the army? There is the front man.
kuna wale wa mbele.
If anything has to be hit, they are hit first.
Kama kuna chochote cha kushambulia, watashambuliwa wakiwa wa kwanza,
And if there is an enemy, they also hit first.
na kama kuna adui, wao wanakuwa wa kwanza kushambuliwa.
It is either them or the enemy.
Aidha ni wao ama adui.
That's the apostolic ministry.
Hiyo ni huduma ya kitume,
And I really covet your prayers.
na nahitaji maombi yenu.
I really praise the name of the Lord. You wake up with all kinds of things happening.
Unaamka ukinapata uko na kila aina ya mambo yanayokusonga.
Praise the name of the Lord. And then we have the evangelist.
Na tunaye mwinjilisti,
It's another formation.
huyo ni mwingine katika kitengo chake, yeye ako katika kitengo chake.
It's another column. They go out there and
Wanaenda kule nje wakihubiri,
throw hooks into the sea.
wakiwa wanarusha nyavu kwenye bahari,
They
Samaki,
They bring in the churas, the frogs.
wanaleta pamoja na vyura,
They bring it together with what? What else is in the sea? The algae, all dirty things.
wanaleta na ile mimea, wanaleta hata wale scorpions wote.
They might even bring in the pearls. Are we together?
Tuko pamoja?
They could bring in they bring everything and dump it in.
Wanaleta kila kitu wanapoenda kuvua,
And they sing a song of victory.
na wanaimba wimbo wa ushindi
We have brought in a catch.
ya kwamba tuna mavuno mengi.
It's the work of the pastor
Ni kazi ya mchungaji
to sort them out.
aanze kuchambua na kutoa kinachofaa na kisichofaa,
Those that are hurt, he must take care of them.
zile ambazo zimeumizwa na zile nyavu aanze kutibu,
He must know what to do with the frogs.
ajue atafanya nini na vyura.
He is a man of faith. Maybe he can change them to fish.
Kama ni mtu wa imani anaweza zibadilisha zile samaki.
Hello? All things are possible. Why are you laughing?
Mambo yote yawezekana,
How many believe that all things are possible?
yote yawezekana.
So why shouldn't a frog change into a fish?
Kwa nini kichura asiwe samaki?
That's the work of the pastor.
Hiyo ni kazi ya mchungaji.
To see how the pearls, he takes care of them.
Wale ambao watawashughulikia,
There are those who are in the ministry to support it financially, to do this, to do, oh, and each one of us has
kuna wale ambao watasimama na huduma kifedha.
That's the work of the pastor.
Hiyo ni kazi ya mchungaji.
And when he sorts them out, he hands them over to the teachers.
Wanawapo wachagua, anawapeana kwa walimu.
Hello?
Halo.
The teachers teach them.
Naye kazi ya mwalimu awafundishe neno,
And then the teachers bring them back to the pastor.
naye mwalimu pia anawarudishia mchungaji.
Are people who are healed.
Watu ambao wamepona,
Are people who are
watu ambao wamesimama,
people that can be used by God.
watu ambao wamedhibitika, wanaweza kutumika na Mungu.
And from there, he gives some to the apostolic ministry waende nje.
Na kutoka pale wengine anawapeana katika huduma ya kitume,
Others are given to the evangelistic ministry.
wengine wanapeana katika huduma ya uinjilisti, wengine wanasaidia mchungaji katika kuchunga, wengine katika mafunzo, wengine wanakuwa manabii.
Others help with the pastoring. Others in the teaching. Others become the prophets. Can you see how things work?
Unaona jinsi mambo yanavyotendeka.
They march in column.
Yaani wanapiga foleni katika mistari, yaani hawavunji ile mistari yao.
They do not break ranks. Mwingine anaingia tu church, amekaa pale amesinzia, amesinzia, alafu anaamka anasema nataka kupewa pulpit nihubiri. Wewe ni nani?
Yaani unakuja kanisani unalala, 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 alafu unasema nipatieni nihubiri.
Ona nĩ ndathiĩ kũndĩheagwo kĩhunjio.
Nimeenda kwa sababu hata hawajanipatia nafasi nihubiri.
How are you sorted out?
Ulichaguliwaje na mchungaji wako?
Okay. Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Another one says, I will not be in that praise team, sipatiwi mic. Sasa ukitoka kwako ufike hapa, surely you could have sang a lot of praises.
Nasema sitaki hilo kanisa kwa sababu hawanipatii nafasi niimbe. Si ungetoka kwako ungeimba sana.
Because a praiser is a praiser regardless of where they are.
Kwa sababu haijalishi unasifu wapi, unasifu mahali ulipo, sio lazima usifu hapa.
A preacher is a preacher regardless of where they are.
Mhubiri ni mhubiri licha na mahali aliko.
Remember, we are sent to the world, not to the church.
Tumetumwa kwa dunia, sio kwa kanisa.
Church is to be equipped.
Kanisa ni mahali pa kujengwa, mahali pa kujengwa na kufundishwa.
You are equipped. When you go out there in your heart, you come back to the pastor with tears.
Unapoenda kule ukiumizwa, unakuja kwa mchungaji wako umejawa machozi.
Pastor, unajua, I went to preaching in Kamangu and they hit me with stones. Then the pastor says, pole sana.
Wakati mmoja nikaenda kuhubiri sehemu za Kamangu, nikachapwa na mawe. Naporudi mchungaji anasema tulia,
Mtu wa Mungu.
mtu wa Mungu tulia.
You think akikupaka mafuta na akikucomfort atakwambia ukae kwa church? Atakwambia sasa naona umepona, rudi.
Baada ya kupona unaambiwa sasa rudi ukaendelee na kazi.
That is what happens in the army.
Hivyo ndivyo hutendeka
Doing nothing, and the battle is on.
Wanaketi, wanalala na wafanyi lolote.
Those are called deserters. They are called deserters.
Ni wale ambao wameachana na kazi.
And deserters in the army are court-martialed.
Na basi wale ambao wameachana na kazi wanapelekwa katika koti lao.
Hello? Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? They don't push one another.
Hawasukumani.
You are not me, I'm not you.
Mimi si wewe na wewe si mimi.
Our giftings and talents are different.
Yaani tumepewa talanta tofauti.
What are we pushing each other for?
Kwa nini tusukumane katika foleni zetu?
Hello? Where is the pushing?
Mbona tusukumane?
We all want something.
Sote tunataka kitu.
But don't you understand?
Lakini mbona uelewe?
Intercessors, we don't see them, but they are the heart of the church.
Waombezi hatuwaoni, lakini wao ndio moyo wa kanisa.
We don't see them.
Hauwaoni.
It is, I think they are even shy. I don't understand them. Anyway,
Pengine hata hawana ule ujasiri wa kutokea mbele, siwaelewi.
have you ever seen Jennifer here? And she's our leader of intercessors.
Dada Jennifer anaongoza waombezi na ukimwita hapa haji.
Have you ever seen her living church hapewi nafasi ya kuhubiri?
Umeona akipewa nafasi ya hubiri.
Right now, just call her there and she looks down and starts doing this. Imagine if you told her to preach.
Ukimwita hapa mbele anaanza kuinama, anaongea maneno mawili amenyamaza.
Imagine telling her to preach to us for 1 hour.
Sasa mwambie asimame hapa atuhubirie kwa saa moja.
Is it that she doesn't know the word?
Nilikuwa hajui neno, analijua,
She knows the word. But she leads her team according to the word of God.
lakini yeye anafanya kazi yake kulingana na neno.
But she's not a preacher.
Lakini yeye si mhubiri.
She's an intercessor.
Yeye mpe kazi ya uombezi, huduma ambayo ni muhimu katika mwili wa Kristo.
The most important ministry is we can do without legs,
Tunaweza endelea bila miguu,
but we cannot do without a heart.
lakini hatuwezi kuendelea bila moyo.
But most of us, we all want to where we are seen.
Lakini kila mtu anataka mahali anaonekana.
Go out there.
Enda kule nje,
Get a jukwaa or something and start preaching. You'll be seen.
weka jukwaa lako kule juu, utaonekana na kila mtu.
But make sure it is your calling.
Lakini hakikisha ni mwito wako,
Because when you are in the wrong calling,
maana ukiwa katika mwito usiofaa utakuchosha.
it will tire you. Have you ever done something you don't want to?
Umewahi kitu ambacho hukipendi?
You get bored. Not only that, with the first stone you are off.
Ukifanya mara ya kwanza, hapo umeondoka.
How can you take the apostolic ministry
Unawezaje chukua huduma ya kitume
if with one stone you are off?
kama tukikuchapa mawe wakati mmoja hatukuoni tena?
Look at our brother Paul.
Angalia ndugu yetu Paulo ako pale anahubiri kwa Waefeso,
He is preaching in Ephesians. And these guys decide he's bad for their business.
na watu wakaamua huyu anatuharibia biashara,
Because he's doing away with Diana, the idol of Diana.
na kwa sababu ako pale akikashifu ile sanamu ya Diana,
So they all rise up against him.
wote wanamwinukia, wanampiga mawe, wanampiga mawe, wanamwacha afe.
They stone him. They stone him. They leave him for dead. A good Samaritan, some few teammates in the ministry.
Watendakazi pamoja naye,
They dropped him over the wall.
wengine nao wakamrusha kando na ukuta.
These people followed him outside the wall.
Hao watu wakamfuata, wakaendelea na kumchapa hadi wakafikiria amekufa.
They continued stoning him till they thought he was dead. And as he was left there dead, Paul just shakes the stones away
Alipoacha pale, Paulo anapiga, anaondoa mawe
and goes back to the same city
na akarudi katika yale madhabahu
and tells them, as I was telling you,
na nawaambia, nilikuwa nawaambia Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord. How many of you would do that?
Wangapi baada ya kupigwa mawe bado utatingiza mwili wako na uendelee?
You would be so hurt, go to hospital, you are treated, and from there you never come out of your house.
Utakuwa umeumizwa sana, uende hospitali unatibiwa, na Na kutoka pale hutaki kuwaona watu tena.
Eh? Rĩu ona Ngai aranjĩrire hoyagĩra nyũmba niĩ kanitha yakwa.
Hata niliona Mungu alininenea niwe naombea huku nyumbani.
Sasa nimejua kanisa ni roho yangu tu.
Mimi kanisa ni nyumbani kwangu.
Stop being a hypocrite.
Waacha kuwa mnafiki.
Get healing and come back to the work of the Lord.
Pona na uendelee na kazi ya Bwana.
Praise the name of the Lord. Some of us were very active.
Amen. Wengine walikuwa wenye nguvu zaidi.
They were here first thing in the morning.
Walikuwa hapa jambo la kwanza asubuhi.
Now getting them in at 10 o'clock is a problem.
Kuwapata kanisani hata saa 4 balaa.
They come wanajikokota,
Wanakokota mwili wote hadi kanisani,
looking whether they can see anybody to talk to on the road.
wakitafuta kama kuna mtu anaweza ona waongee naye barabarani,
To waste a bit of time.
yaani wapoteze muda kidogo.
Hello, are we together?
Tuko pamoja?
Are we? Tell your neighbor, in the army there are no such things.
Katika jeshi hakuna mambo kama yale.
If you think you are going to be treated like an egg in the army, you are in the wrong place.
Kama unafikiria utadekezwa kama yai kwenye jeshi, wewe umepotea njia.
Even a child does not go to the army. He's left at home with the mother.
Hata mtoto hawezi kupelekwa kwenye jeshi.
And God is so particular about this army of his.
Na Mungu anamakinika sana katika wanajeshi.
He told, is it Gideon, those who drink water like this, those who drink water like that. He gave a difference.
Yaani Mungu alitoa mikakati, wale watakunywa maji hivi, wale watakuwa hivi, alitoa masharti yake.
In fact, he said here, even those who are married less than 1 year, usiwakubali kwa jeshi.
Hata wale wameoa majuzi wanaambiwa wakae nyumbani mwaka mmoja, wasichukuliwe kwenye jeshi, watauawa vitani,
They'll be killed in the war. As I think of their wives.
kwa sababu wanafikiria kuhusu wake zao.
You read war, I'm not supposed to be at war. They do not push one another. Everyone marches in his own column.
Kila mtu
No, they run between the weapons. So as we form this formation of God's army,
tunapoangalia foreni ya Bwana
we are still taking care of one another.
bado tunaangaliana mmoja kwa mwingine,
We are still on the lookout of the weapons laid before us.
bado tuko pale tukiangalia ya kazi iliyo mbele yetu, tunawasaidia,
We lunge them. No, we lunge it's kuhepa.
tunawahepa,
But we still keep our position.
lakini bado tunaweka foreni zetu.
That's why I tell the ushers, pray together.
Ndiposa washemasi waombe pamoja, watu wa sifa ombeni pamoja, mahali ulipo ombeni pamoja, ombeni mmoja na mwingine,
Praise team, pray together. Wherever you are, pray together. Pray for one another. Remove the weapons out of each other's ways.
toeni silaha katika njia za wengine, usiwe silaha wewe.
Don't be the weapon yourself. Hello? Let's not hit one another.
Tusichapane mmoja na mwingine.
Sarah is not my enemy. You are not my enemy.
Wewe sio adui yangu.
We know who the enemy is.
Najua adui ni nani.
We must maintain that oneness in the army.
Lazima tudumishe umoja wa jeshi, kama si hivyo utashindwa.
Otherwise, you'll be defeated. Okay, they run to and fro in the city.
Wanakimbia huku na kule,
They run on the wall. They climb into the houses. They enter at the windows like a thief.
hupiga mbio kama mashujaa, hupanda ukuta kama watu wa vita, na huendelea mbele ya kila mmoja katika njia zake.
Do they run to and fro in the church?
Wanakimbia hapa na pale kanisani.
Do they run to and fro in the church? Tell your neighbor this is just a training. Tell your neighbor this is a training.
Hii ni kambi ya mazoezi,
Camp. Training camp.
hii ni kambi ya mafundisho
To teach you how to run to and fro in the city.
ya kufundisha jinsi ya kukimbia kule mjini.
In the, after all, what has been taken from you is out there.
Kile kimenyakuliwa kwako kiko kule nje.
Hello? It is not here, it is there. Go and Your things out there.
Nenda upiganie vitu vyako kule nje.
The Bible talks of woe to a man who does not know how to go into the city.
Biblia inasema ole mtu ambaye hajui jinsi ya kuingia mjini.
Here you are trained how to go into the city.
Unafundishwa jinsi ya kwenda mjini.
They are not very good guys out there.
Kule nje si watu si wazuri hivyo.
In the city, they stoned many people.
Katika mji wanapiga watu wengi.
In the city, they even killed Jesus
Katika mji wakamuua Yesu
and crucified him on their dumping pit.
na wakamsulubisha mahali ambapo walikuwa wanatupa mbolea.
The earth quakes before them. The earth quakes before them.
Ardhi hutetemeka mbele yao,
The heavens tremble.
mbingu hutetemeka,
The sun and moon grow dark,
jua na mwezi hutiwa giza,
and the stars diminish their brightness.
na nyota huacha kuangaza.
I may not be able to finish all this,
Naweza kosa kumaliza yote,
but there is one thing we need to know.
lakini kuna jambo moja tunafaa kulijua.
The earth quakes before them.
Ardhi hutetemeka mbele yao,
Nilisikia mwingine akisema earthquake. Because you are coming
kwa sababu nakuja
and because you are there, the earth trembles.
na kwa sababu uko pale, ardhi hutetemeka.
I have seen people pointing fingers at us,
Nimeona watu wakituonyeshea vidole, hata wachawi.
even witch doctors, even sorcerers, even wizards. Iko pale tulienda the chief witch doctor wa kijiji said, told these people, give them electricity. We cannot do anything when these people are here. Let them preach and go.
Mwingine alikuwa mkubwa wa wachawi akasema wao watu wapewe stima, hatuwezi fanya lolote wakiwa, wacha wahubiri waende zao.
They had refused to give us electricity.
Walikuwa wamekataa kutupa stima.
That guy gave us a steamer
Ndio mtu akatupa stima
that we may go.
ili tuondoke.
But 350 souls came to the Lord.
Na watu 350 wakaja kwa Bwana.
It doesn't matter what happens to you out there. We will get our healing here.
Tutapata uponyaji wetu hapa, haijalishi ni nini kitatokea kule nje.
The heavens tremble. Heavens is where the devil is also.
Mbingu huko juu kunatetemeka, na huko ndipo pia mwovu alipo.
So verse 11, I'm closing. The Lord gives voice before his army. For his camp is very,
Naye Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake,
for his camp is very great.
maana mato yake ni makubwa sana.
For strong is the one who executes his word.
Kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake.
For the day of the Lord is great and very terrible.
Kwa sababu siku ya Bwana ni kubwa, yenye kitisho sana.
Who can endure it?
Ni nani awezaye kuistahimili?
Now with the army, you must know the commander in chief.
Na ile jeshi lazima ujue jemedari,
And you must follow the laws of the commander to the point.
lazima ufuate sheria za jemedari hadi mwisho.
He will not be with you in the battleground.
Hatakuwa na wewe katika vita,
But he talks from the station somewhere.
lakini anaongea kutoka mahali
And where he is, he is seeing the whole battleground.
na mahali alipo, anaona mahali pote pa vita,
He's getting reports from everywhere on the battleground.
anapata ripoti kila mahali vitani.
So he's able to tell that battalion, go there.
Anaweza kuambia jeshi hili endeni pale,
This battalion, go there.
anaambia waendeni pale, nyinyi watu wa hewani endeni,
Air Force, move over. Navy, wake up.
majeshi ya majini amkeni.
The enemy now is at sea.
Sasa adui yuko majini.
How can we command ourselves in this battle
Tunawezaje kujiamrisha katika vita
when we cannot see the whole of it?
mahali hatuwezi kuona sehemu zote za vita?
There is a commander-in-chief.
Kunaye jemedari mkuu,
He is the commander-in-chief of heavenly hosts.
yeye ndiye jemedari mkuu wa majeshi ya mbinguni,
He is also the commander-in-chief of his army on earth.
na yeye pia ni jemedari mkuu wa jeshi lake duniani.
We must listen to his voice as we go to battle, as we battle on.
Na tusikilize sauti yake tunapoenda vitani. Tunapoenda vitani,
Our strength will come from his word.
nguvu zetu zitatokana na neno lake.
Our way of battle will come from his word.
Njia yetu ya kupigana itatokana na
We A man of war.
Akamwita akasema ni Bwana wa vita,
The war goes on. The war goes on.
na vita uendelee, vita uendelee.
The war goes on. Right now there is somebody being killed in this war.
Hivi sasa kuna mtu anauawa,
Right now there is somebody sick in this war.
hivi sasa kuna mtu mgonjwa na mtu ameumizwa.
There is somebody wounded in this war. We must pray for one another. But we must hear the word of God.
Tuombeane mmoja kwa mwingine na tulisikie neno la Bwana, tusikilize sauti ya Bwana,
We must listen to the voice of God. We must act according to the word of God.
tende kulingana na neno.
We like fighting over zero.
Tunapenda kupigana juu ya kitu kisichokuwepo.
Oh, huyu sasa angalia vile amevaa. What has that got to do with the war?
Huyu sasa amevaliaje? Hiyo sasa inahusiana vipi na vita?
Oh, hata alisema, tell your neighbor, stop dealing with the small demons.
Wachana na mapepo wadogo wadogo,
That's not where the war is.
vita haviko pale.
Those are side shows
Hayo ni mambo ya hapa na pale,
to divert you from the war.
kukuondoa kwenye lengo la vita.
And you start concentrating. Hata hakunipikia chai.
Naanza kusema vile hukupikiwa chai,
Hata hawanijali. It is not, oh my God.
naanza kusema vile hatukujali.
You should go to the army. Get somebody from the army to teach you some of these things. Praise the name of the Lord.
Pata mtu kutoka jeshi akufundishe
You should know how to fast even.
na ujue jinsi ya kuomba na kufunga.
Because you can go to war and not have time to eat.
Unaweza enda vitani na ukose wakati wa kula.
One day we went to Tanga.
Wakati mmoja tukaenda Tanga,
Sasa, we had gone beforehand with Bishop.
tulikuwa tumeenda mbeleni na askofu,
So we bought our unga, all that we needed to eat, our food was set.
tukanunua kila kitu na chakula ambacho tungehitaji
And we left it with a pastor there.
na tukaiacha na mchungaji pale.
So when we came back to take our army group,
Basi wakati tulikuja ndio tuandae jeshi ingine iende, tulipoenda pale walikuwa wamekula chakula chetu.
when we got there, they had eaten our food. Anauliza pastor, what shall we eat? So the pastor, in his wisdom, decided we eat sweet potato vines.
Mchungaji akaamua tule yale majani ya viazi vitamu,
So he, mirio, yes. So he cut the mirio, we gave them, cut the mirio. And then these guys started making noise. I told them we are at war.
na watu jeshi likaanza kupiga kelele, tukawaambia tuko vitani.
Jesus said, whatever you are given,
Eat.
you eat and give thanks.
Chochote unapewa ule na ushukuru.
How long did we eat those mirios? Breakfast, lunch, and supper? Is it 7 days?
Na tulikuwa tunakula hiyo mireo wakati huo.